Wanasema hukumu ya hiki kichinjwa, kuna wanaosema kwamba ni wajibu, ni faradhi, na kuna wanaosema kwamba ni sunna, lakini sunna iliyosisitizwa, sunna iliyokokotezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, walipotoa hukumu hiyo wametegemea hadithi hii inayosema kwamba man kana lahu saa falam yudahi fala yaqrabanna musallana, mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kupata kichinjwa, mtu ambaye ana uwezo wa kupata mbuzi, kupata kondoo au kupata ng'ombe, kisha asidhahi, asichinje, basi hakuna maana yoyote hata yeye kuswali hiyo Idi, hakuna faida yoyote. Ndio maana wakasema ima ni faradhi, ima ni sunna iliyosisitizwa. Asili ya kuchinja huku, asili ya ibada hii ya kuchinja imeanza siku nyingi sana, tangu kuanza kuumbwa binadamu. Binadamu alipokuja hapa duniani. Na kutoeni kidogo nje ya maudhui, nikupelekeni kwenye kisa cha Nabii Adam. Nabii Adam alikuwa na watoto wawili, mmoja anaitwa Qabil na mwingine anaitwa Habil. Qabil na Habil. Nabii Adam akawaamrisha Qabil na Habil watoe sadaka kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Qabil tabia yake yeye, maisha yake alikuwa ni mkulima, na Habil maisha yake yeye alikuwa ni mfugaji. Qabil akaingia kwenye gala lake akatoa ngano ile iliyooza, ishabunguliwa, imeliwa na wadudu, ndiye akaenda kutoa sadaka. Habil akaingia zizini akachagua yule kondoo mkubwa kuliko wote aliyenona vizuri, akamtoa sadaka. Wakati huo katika sheria yao ilikuwa unapotoa sadaka, sadaka hailiwi. Tofauti na sisi leo tumepewa sheria kwamba unapotoa sadaka unampa ndugu anaitumia, anaila. Wao sheria yao ilikuwa huwezi kumpa mtu ale, bali unatoa sadaka unaiweka mahala maalum, kama vile hapa uwanjani unaiweka hapo, halafu unakaa unasubiri, unateremka moto kutoka mbinguni, unaiunguza hiyo sadaka. Ndio ilikuwa hukumu yao, sadaka haziliwi. Habili akatoa kondoo wake mzuri akamweka hapo. Kabili akatoa ngano yake, mashuka iliyokuwa yameoza imebunguliwa na wadudu, akaiweka hapo. Wakasubiri sasa moto wa Mwenyezi Mungu uteremke, utaipokea sadaka ya nani? Moto wa Mwenyezi Mungu ukateremka ukaiunguza ile kondoo ya Habili. Yale mashuka yaliyooza, kwa sababu ni sadaka chafu mbaya, haifai, Mwenyezi Mungu hakuikubali, ikabakia hivyo hivyo kama ilivyo. Yaani ilikuwa moto kuiunguza sadaka ya mtu ni dalili kama sadaka hiyo imekubaliwa. Moto kutoiunguza hiyo sadaka, ina maana sadaka hiyo haijakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Ikaonekana kwamba sadaka ya Habili imekubaliwa, moto wa Mwenyezi Mungu umeichukua na kuipeleka, yale mashuke mabovu yakabaki pale pale. Kabil akapatwa na wivu, akapatwa na husuda. Kwa nini ya kwako ikubaliwe na ya kwangu isikubaliwe? Wallahi nitakuua lazima. Haiwezekani uonekane wewe ni bora kuliko mimi. Husuda. Ndio wanachuoni wa tarikhi wanasema dhambi ya kwanza aliyoasiwa Mwenyezi Mungu ardhini, sababu yake ilikuwa ni husuda, wivu na chuki. Na dhambi ya kwanza aliyoasiwa Mwenyezi Mungu mbinguni ilikuwa ni husuda. Ibilisi alikataa kumsujudia Adam alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu amsujudie Adam, alikataa kusujudu kwa sababu ya husuda. Dhambi ya kwanza aliasiwa Mwenyezi Mungu mbinguni.
Dhambi ya kwanza aliasiwa Mwenyezi Mungu ardhini ilikuwa ni husuda. Huyo Habil akapata na husuda kumuhusu nduguye, kwa nini sadaka yake imekubaliwa ya kwake isikubaliwa? Akasema nitakuua. Na kweli akachukua jiwe akamkuta nduguye amelala, akalibeba lile jiwe akampasua kichwa papa, akamuua. Kisa hiki kimesimuliwa katika Quran, Suratul Maida. Sizungumzii kuhusu hiki kisa, lakini mimi nagusa kidogo, nataka kuingia nipita kwenye hotuba yangu. Huyo kondoo huyo aliyetolewa na Habil akachukuliwa na Mwenyezi Mungu akampaisha akampeleka peponi, akawa anachunga peponi.